الله تمايل صاب بها عشقا صار له ذكركم ديدنا. الله
سلام سلام على شيخنا
شيخي
طيب القلوب وأستاذنا.
الله تمايل صاب بها عشقا صار لهم ذكركم ديدنا.
الله سلام سلام على شيخنا
الله
من القلوب وأستاذنا.
تمايل صاب بها عشقا صار لهم ذكركم ديدنا.
سلام على شيخنا طيب القلوب وأستاذنا.
الرحمن الرحيم.
Fatiha tatu kwa Sheikh
اللهم ربنا يتيسر كل عسير وبنية يا رب وبنية يا رب العالمين ونوى هؤلاء عبادك إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
يا رب نسألك ذلك كل عليه.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل ألسنتنا رطبة بذكرك، وأنفسنا مطيعة لأمرك، وأرواحنا مكرمة بمشاهدتك، وارزقنا زهدا في دنياك ومزيدا لديك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اقض في قلوبنا رجاءك، وقطع رجاءنا عمن سواك، حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتنا، وقصرت عنه أعمالنا، ولم تنتهي إليه رغباتنا، ولم تبلغه مسألتنا، ولم يجري على لساننا مما آتيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين، فخصنا به يا رب العالمين، فخصنا به يا رب العالمين، فخصنا به يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
حسن الخاتمة يا الله بجاه محمد.
Sikilizeni kwanza.
Waambie nani shekhe huyu, shekhe nani, watu waseme wajue.
Sasa tunampa nafasi hapa Sheikh Ramia. Huyu Sheikh Ramia atatueleza huyu aliozikwa hapa nani na makaburi mengine yako pale ya familia hii. Kwa hiyo atatueleza kwa ufupi kidogo kwa sekunde. Nimeombwa hapa na Marhani ambaye ndio kiongozi wa msafara wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tupo katika kuba la bwana mkubwa Alimul Allama Sheikh Ramia mwenyewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ndo Sheikh Ramia mwenyewe. Nimeambiwa niseme kwa ufupi eh. Baada ya Sheikh Ramia ana mwanaye, yeye alibahatika kupata mtoto wa kiume mmoja tu ambaye ndio Sheikh Muhammad Ramia, lakini watoto wake wengine wote walikuwa wa kike. Kwa hiyo hapa kwa Sheikh Ramia, lakini kwa Sheikh Muhammad Ramia ni hayo makaburi aliyoyataja yapo mbele hapo.
Sawa
Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Taksi.
Asante. Asante. Imeeleweka. Huyu Sheikh Ramia, Sheikh Yahya Ramia ndio mmemtaja hapo kwenye nani yake.
Na hili jina la Ramia ni jina, yani wanaita nickname ile, lakini jina lake hasa ni Yahya.
Sawa. Yahya ndio ile mlikuwa mnataka.
Maana hata ile iliyokuja marhaba ya Sheikh Yahya indaka ilmu hidayah, maana yake ni huyu.
Ndio. Taban.
sawa sawa.
Sheikh, na wewe ni katika wanafunzi au mtoto au mjukuu? Maana wewe umeona sura iko yupo au mjukuu kweli eh?
Mimi mwanafunzi.
Huyu ni mjukuu.
Basi shukrani sana.
Mimi mwanafunzi.
Huyu ni mjukuu wa Sheikh Muhammad Ramia.
Eh,
Huyu hapa. Naye kwa hiyo huyu ni
Kwa hiyo sikatae
Mimi mjukuu ilman
mjukuu wa Sheikh Muhammad.
inshallah.
Kwa hiyo huyu ni wa kuzaliwa damu kabisa huyu bwana.
nasaban la.
Kwa hiyo kaja hapa akatupokea akatuleta hapa kwa wazee.
Sahihi.
basi inshallah.
Kwa hiyo siku tukija hapa tukivuka ya makaburi kuna msikiti hapa na kuna zawia, yeye ndo anasimamia hapa. Ila saa hizi tumemtoa kule, alikuwa yuko kwenye zawia kuu kule anafanya maandalizi ya Maulid ambayo inafanyika mwezi 8
Karibuni sana.
Sasa naomba
9
Inaanza mwezi 9.
waiseme pia hiyo.
Maulid. Kwa hiyo ina maana kama tukiwahi kurudi kule Jumamosi na Jumapili na Jumatatu.
Inaanza Jumamosi, Jumapili na Jumatatu.
Kwa hiyo ina maana tukiwahi kurudi Arusha, gari yetu ikija kutushusha hapa tunaingia kwenye Maulid.
Basi kheri
Si Jumamosi sisi tunamaliza asubuhi. Kwa hiyo kama tukiwahi kutoka tukisema tunakuja huko tunakuja kwenye Maulid.
Manake ile maulidi inakuwa tarehe 24, kwa maana Jumatatu.
Sawa.
Jumatatu yenyewe. Kwa hiyo
Jumatatu, Jumapili dhikri, Jumanne ndo eti Jumapili dhikri, Jumatatu ndo tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala na huu ndo mwezi wake.
Sallallahu Muhammad.
Allahumma salli ala Sheikh. Bwana tuwe radhi bwana tumekutoa kwenye
Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya faida. Sasa mmefahamu, maana watu wanachanganya Shekhe Yahya Ramia na Shekhe Muhammad Ramia.
na Sheikh Muhammad Ramia.
Sasa walikuwa hawajui huyu ni Shekhe Yahya Ramia, kuna Shekhe Muhammad ambaye huyu ni
Huyu ndo baba mtu, yule kule mtoto Ramia. Na Sheikh Muhammad Ramia ndio yule alimfungisha swaumu
Sasa huyu ni Yahya Abdallah.
Abdallah Ramia.
Ramia.
Kwa hiyo ni Yahya Abdallah, yule
ndio baba mtoto,
Sheikh Muhammad Yahya Abdallah.
Sheikh Muhammad
Yahya,
kwamba yule ndio mtoto wa huyu.
Yahya Abdallah.
sikilizeni basi.
Sawa sawa eh?
Aha.
Kwa hiyo Abdallah ndio baba yake Sheikh Yahaya
Huyu
Sawa, Sheikh Yahya.
ambaye almaarufu Sheikh Ramia.
Sawa.
Na hapo watu pia Sheikh Muhammad baba yake Sheikh
Muhammad, Sheikh Muhammad ndo Sheikh baba yake Sheikh Yahya.
Yahaya
Yahaya, babu yake Sheikh, eti babu yake ndo Abdallah.
Abdallah.
Kwa hiyo watu huwa wanachanganya pia.
Haya, mmelifahamu hili. Watu wanachanganya.
Sasa na Sheikh Muhammad ndiyo alimfungisha somo nani?
Mmoja wapo mimi najizungumzia.
Nani?
Nyerere.
Nyerere.
Sawa.
Ambayo ndio
Yule Sheikh sio huyu.
Huyu sasa
ndio yule pale.
Yule
Sheikh Muhammad Ramia.
Sheikh Muhammad. Mmeelewa jamani?
ambaye yule amefariki mwaka 1985.
Sasa yule maliza jambo.
Ila vile vile niwakumbushe kitu, hili jengo hili Sheikh Salim tulikuja naye kuzuru, ndo akaja hapa akawaambia kina Sheikh Abdul Qadir, jengeni hapa jengo msiache wazi.
Sawa sawa, msiache ikawa hivi.
Tulikuja naye hapa akawaambia basi haraka, na wao wakajenga. Hiyo nayo ukumbusho.
Sawa.
Naam, salamu alaikum. Mimi napenda kuwakumbusha tu, tukija tusirudie tu hapa pia.
Mazungumzo naye.
Kuna shekhe mmoja anaitwa Shekhe Jembe alimzika Sheikh Salim Mti Mkavu
Huko Bagamoyo biashara
Sawa.
kutoka Zauleni pale kuja alimzika juu pale. Habari zake zilikuwa ni kubwa kidogo.
Bagamoyo.
Sawa sawa.
Wasema tunatafuta hawasu za kimuridi. Hiyo siku nilikuwepo.
Huko Arusha
Ndio nilimpokea shekhe kutokea Arusha na ndege.
Sawa.
Muridi wengi tukamtoa Shekhe Jembe pale mpaka aliacha maagizo, nikifa mimi namswalia Sheikh Salim.
Sawa sawa.
Hii ilifichwa. Muridi wa hapa alifichwa, nilikuwepo. Basi akatokea bwana mmoja akili zake haziko sawa, akatoa ile siri mbele ya watu. Kama Sheikh marehemu umeambiwa mswalie wewe. Ndio watu mashekhe wa mashekhe wakamswalia pale nyumbani na msikitini. Basi tunatoka pale kuja kumzika huyo Sheikh Jembe, ilikuwa ni vituko vya karama barabarani mpaka tunafika pale. Ilishuka nuru kutokea juu kwenye kaburi na mulika pale. Sheikh akasema nilikuwa najua tu wataka kuficha hii, aliongea kwenye mic hapo, sababu alipaki magari ya rais wa Zanzibar hapo nje. Kwa hiyo tukija tusirudie tu hapa, tuende na pale pia kusaidia.
Kwa hiyo
Mzee wetu hatari sana.
inshallah hiyo turidhike leo hapa tuwe tumewakilishwa wote.
Sawa jamaa.
hapo rudi
Tutakapokuwa tumejiandaa tena
naitwa kwa mapema sana.
Sawa.
tunakuja sasa hapa kuzuru kote hapa hapa masharifu.
Hapo nyuma ni masharifu watupu
Hata
Sio
hapa.
ukiangalia hapo nje kuna makaburi mengi masharifu.
kufahamika.
Kwa bwana sisi kwenda kwa Sheikh Jembe.
Kwa hiyo tukija huku basi tutumie muda mwingi.
Ndio maana Sheikh Mohamed Ramia yupo pale. Fika na pale.
Sawa.
Eh bwana.
Bana, tumeshukuru.
Haya, hiyo tumekumbusha, tumeshukuru. Halifa.
Mambo matamu.
Halifa.
Naam.
Wallahi tumekumbusha jambo zuri. Sheikh Jembe ilikuwa ni
Pande.
Jembe ndio kwa ni
Naam. Bana,
Kumbe ndio ameelezewa.
sawa.
Na Sheikh Ramia pia. Ramia hapa.
Huyo alifarama
Kidogo Sheikh Ramia hapa. Kuna aliyekuja naye huko alipokuwa ametoka. Sipo kule kaone.
Sawa.
Watu waende kidogo siku moja.
Inshallah. Wewe ndo unatuongoza hivi.